Shy One TV, Blind of Blind.
Kumtumikia Bwana Yesu. Mwili utateremshwa hapo na utaletwa hapa nyumbani kwenye madhabahu ya hapa nyumbani. Tafadhali tuwaambie sisi hatulii. Aliyelala mauti sisi tunapiga vigelegele. Tafadhali tusisikie mtu analia na anaazimia. Hatuna huo mpango kabisa. Niwaombe kabisa. Kama unaweza kupiga vigelegele, kama unaweza kuimba, hapa ndipo pa kuimba na kupiga vigelegele, maana mtumishi wa Bwana amelala na amepumzika. Na tunachofurahia ni kwamba hakuondoka bila kuaga, aliaga. Tunaowaona wamebeba jeneza hili ni watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, waliomfia Kristo, wachungaji wetu wanaotulea kiroho, ndio ambao wameubeba mwili wa mpako mafuta wa Bwana aliyeitumikia taifa letu la Tanzania akiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hakika ni sifa na utukufu. Hii inaonekana ni harusi njema. Tunaona watu wamevalia mavazi mazuri yenye kupendeza. Mcheni Mungu aitwe Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tarumbeta, ongeza sauti kabisa kwa hilo pambio. Ongeza kabisa sauti kwa hilo pambio. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Zile nyeusi yote kwenye white huko, kwenye zile nyeusi, kwenye nyeupe, kwenye nyeusi, kwenye nyeusi.
Halo, asante. Asante tarumbeta.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa familia na hasa wanafamilia ambao walikuwa huku, poleni sana, pamoja na wananzengo, poleni sana kwa msiba huu. Tumekwisha kusikia neno la Mungu kule mjini, lakini ni vizuri kabla hatujaenda makaburini pia wananzengo na familia walioko huku waweze kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo nitaomba basi wale ambao tumetoka mjini, kama sio lazima sana, basi kwa sababu tumekwisha kuaga, basi tunaweza kuwapa nafasi wananchi wa hapa. Ilikuwa makusudi yetu kwamba tuingize mwili ndani, lakini kwa sababu ya upana wa jeneza hakutaweza kuingia ndani. Kwa hiyo tuamini kwamba hata katika boma hili na viwanja hivi ni nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lililopungua. Basi kabla tujaanza rasmi kuaga, nimwombe basi mkuu wa kanisa aombe.
Tuombe. Mchungaji mwema, Baba yetu wa mbinguni, tunakaribia mbele zako kukushukuru wewe kwa safari ya kuleta mwili wa mtumishi wako kutoka Shinyanga mpaka hapa Mishepo. Asante mno kwa ajili ya ulinzi wako katika safari yote. Tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa wetu Nzengo na Ndugu na jamaa waliokuwepo hapa ambao Bwana Mungu wetu wa mbinguni wametupokea, na kuomba sasa kama vile faraja zako zilizotawala tulipokuwa tunakuabudu wewe katika usharika wa Ebeneza, ndivyo tunavyokuomba utafanya hivyo hata katika viwanja hivi. Tunaamini Roho wako Mtakatifu ataendelea kutawala na kuwa ndani yetu na kutuongoza. Tukabidhi mambo yote mikononi mwako, tukiamini ya kwamba utatusaidia kufanya kila kitu kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Wapendwa, tumetafakari neno la Mungu na kujifunza kwamba mwanadamu maisha yake katika ulimwengu huu si ya kudumu, ni ya muda, na ni mapenzi ya Mungu tuishi, ni mapenzi ya Mungu tuhamie katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tumheshimu Mungu na tupokee mema mengi ambayo tumeyapokea kutoka kwa mtumishi wake akiwa akimtumikia Mungu. Kwa hiyo tunamsindikiza kwa nyimbo na sifa, tukiamini kwamba Mungu mwenyewe amemwita. Tunamsindikiza kwa nyimbo na sifa tukiamini kwamba yeye amempokea kwa sababu alimwamini na alimtumaini maisha yake yote. Kwa hiyo tunapomuaga, tumuage katika tumaini hilo kwamba alimwamini Yesu na Yesu atampokea katika uzima wa milele, hatapotea milele. Kazi yetu sisi sasa ni kuyatengeneza maisha yetu, tuishi maisha yampendezayo Mungu, na hata baada ya maisha haya tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sasa tuage, na tunamuaga Baba Askofu John Nkola kwa tumaini hilo kwamba alimwamini Yesu, basi Bwana wake amemuita kupumzika baada ya shida na maumivu ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaombe sasa wale wanaoweza kufungua jeneza wafungue, na tuanze sasa ibada hii ya kuaga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nikaribishe kwaya Neema Gospel, mpo? AIC Shinyanga, kama mpo, niombe kama huna uwezo wa kuja hapa mbele, tafadhali ukae tu kama huwezi kuvumilia. Narudia tena, nilisema kule kanisani tangu Jumatano watu wamechoka, hakuna mtu wa kubeba mtu hapa. Naomba kama huwezi kujikaza kabisa kuvumilia, kaa tu, hata kufika imetosha. Nikaribishe kwaya waanze kuimba. Karibuni, mtapitia hapa niliposimama mimi hapa hivi. Utaweka rambirambi yako, unatoa heshima za mwisho, unarudi mahali ulipokuwa umekaa. Karibuni sana. Tuanze na kina mama wale ambao tumeshaaga kule mjini, una sababu ya kujirudia kuaga. Asanteni sana. Kwaya, tuendelee kuimba. Karibu. Karibuni, tuokoe muda, muda si rafiki. Kuna watu wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali mikoa jirani.
Tuachie njia tafadhali. Tuachie njia hapo kina mama mliokaa kwenye mti, watu wanapita hapo. Tuachie. Santeni mama zangu. Santeni mnaokuja, Mungu awabariki. Pita huku kwa kubeba mtu, naomba umwachie mtu.
Nimeshayaacha, haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Manabii wote hata mitume nchi hiyo nitawaona, tutakula meza moja nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Oh, nitawaona watakatifu manabii wote hata mitume wa nchi hiyo, tutakula meza moja nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia. Asante, asante. Niombe kama kuna viongozi wenye salamu za rambirambi. Mwenyekiti wa kijiji kama yupo, mwenyekiti wa balozi hakuna. Asante, kama hawapo nimkaribishe Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa kanisa la AICT.
Pia pokeeni salamu pia vile vile kutoka kwa Askofu Mkuu mstaafu Methusela Paulo Nyagwaswa. Pokeeni salamu pia vile vile kutoka kwa Askofu Mkuu mstaafu wa Anglikani Donald Mtetemela na kutoka kwa Askofu Dr. Malasusa pia vile vile wanatuma salamu zao za pole.
Asante sana Baba Askofu.
Dr. John Nkola, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Sasa twendeni tukamzike mpendwa wetu kwa amani ya Bwana Yesu.
Tuendelee kuimba wachungaji, karibuni tubebe mwili sasa tuelekee pale makaburini.
Vijana, naomba tuchukue viti tukimbize haraka kwenye hema, mababa askofu wanapokuja wakute ratiba ya kumweka shambani mwa Bwana mpendwa wao marehemu Dr. John Nkola. Vijana nisaidieni viti, madada mnisaidie yale mashada, madada wote nisaidieni mashada kwa utulivu bila kuyavuruga. Vijana wa kiume nisaidieni wananzengo Mayanda Tochikia Masumbe.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Kupandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutokuharibika,
kupandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
kupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
kupandwa mwili wa asili,
kufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
Nao uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
U wapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Askofu John Nkola katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini.
Matarumbeta karibuni, wachungaji, tusogeze mwili kuja. Vijana wanaweza kuwasaidia wachungaji pia tafadhali.
Sasa tuje kiubavu, mje hapa kiubavu kwa hapa.
Vijana wanaweza kusogea, watasaidia.
Nani? Wapi? Waweka wapi? Juu ya kamba. Kwa kupitia wapi? Kwa kupitia huku. Pitieni huku hivi anapo kidogo kijana. Haya. Elekeza. Angalia kuta za eneo. Shikeni, shikeni huku kwa nguvu. Shika kwa nguvu. Shika. Weka juu ya kamba, weka juu ya kamba.
Mmoja
Usikanyage ukuta. Usikanyage ukuta. Haya, seti kabisa. Kidogo. Haya. Hapo kidogo. Rudisha huku kwetu. Rudisha kwetu. Tena kwetu kidogo, tena kwetu.
Mwenye mashida angalia, akishusha haita.
Haya, twende mbele kidogo, kidogo, kidogo tu mbele kidogo. Haya. Uko vipi? Haya, mbele kidogo. Uko sawa? Haya, hebu mtaalamu kacheki kila sehemu. Angalia kila sehemu. Mtaalamu angalia kila sehemu. Kila kidogo sana huko. Kuja huku kidogo. Haya, kidogo tu kidogo. Haya.
Tusikilizane, tusikilizane. Naomba tusogee kidogo, tusogee mbali na wale waliopo kule waweze kuona kinachoendelea. Naomba tusogee tu.
Tuachie hili eneo hapa.
Ili eneo lio wazi kidogo. Naomba tusogee tafadhali.
Pia wale wa kule
Waliopo mbali waweze kuona.
Tumeweka kamba, naomba tuwe nyuma ya zile kamba.
Naomba tusogee. Unaweza kubaki wachungaji tu.
Wilaya. Na baada ya hapo watafata watumishi wa Mungu, wachungaji, na watafuatiwa na mama wachungaji. Baada ya hapo watafuatiwa mama askofu, na watahitimisha mababa askofu wetu walioko hapa. Tuanze sasa kwa utaratibu huo tuliousoma awali. Mama yetu Mama Askofu Dr. John Kanoni Nkola ataongozwa na waliokuwa katika msafara, Mama Askofu Makala na Mama Askofu Nzeri. Asante. Watoto wote, watoto na wenzi wao kwa shada linaloitwa baba.
Tuseme nini baba?
Na wenzi wao.
Tuseme nini baba?
Karibuni.
Tuseme nini sisi? Bali tunashukuru sema.
Seme nini baba?
Asante.
Sema tuseme nini baba? Tuseme nini baba?
Dada na kaka
Bali tunashukuru.
wakiwa na wenzi wao.
Tuseme nini baba?
Dada na kaka wadogo zake wakiwa na wenzi wao wapewe shada linaloitwa kaka.
Tuseme nini baba? Tuseme nini baba? Bali tunashukuru sema.
Muje tu zunguko no namba zunguko no, njoo huku mzee,
Niseme nini baba?
wasubiri sasa wenzako wanakuja.
Niseme nini baba? Bali ninashukuru.
Kaka na dada na wenzi wenu karibuni. Lucy Kanoni watakuwa wame pole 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 pole, tuwaongoze tu vizuri, waweke tuwe karibu pale, wazee wa makanisa tuwaongoze. Vitukuu, vitukuu, vitukuu waje kwa msaada,
Naomba hilo la duara moja. Hilo kwenye miguu hiyo. Hilo hilo.
vitukuu waletwe kwa msaada,
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
vitukuu wapewe msaada. Karibuni sasa vitukuu kwa msaada, watawakilishwa tu, wote hao wawakilishe, wako mbali kidogo, wawakilisheni vitukuu wote, karibuni. Haya, nendeni polepole, wawakilishi wa vitukuu,
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji, taji.
wadogo zake au kaka na wenzi wao, wajomba, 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 wajomba bamamie,
Maana naona wanakuja wifa.
wapo, wapo,
Baba soma na wanaofuatia. Wakifuatiwa na
wapo wote wapo. Mchungaji Karol pia.
twendeni, wengine watashika shati la mwenzio nyuma na blouse.
Haya, twende, unaweza ukagusa tu bega.
Taji, taji,
Basanji, Wasanji, Wasanji, Abasanji pyabose karibuni.
taji.
Wasanji,
Nani dada? Tulishamaliza mama, tuko saizi Wasanji.
Wasanji. Baada ya Wasanji, ndugu wa karibu na marafiki wa karibu, ndugu yetu Henry pamoja na Dr. Kami, marafiki wa karibu, tusogee.
Haya, Wasanji tuweke
Marafiki Bobu Msee pamoja na Mchungaji Kioko, Bobu Msee pamoja na Mchungaji Kioko, tufuate pale. Wageni kutoka Denmark kama wako karibu, tusogee wote ambao tunatajwa huku. CBC tujiandae, CBC tujiandae. Neema Gospel tujiandae, Jambo mwakilishi tujiandae, AIC Shinyanga tujiandae, CBC baadaye ni Neema Gospel.
CBC wamefika hawa, wana shada lao kabisa limeandikwa
Karibuni CBC. Neema Gospel tuwe tunafuatia
Nigeuzeni CBC kwenye kamera hilo gari.
Tusubiri CBC
Geuzia hapo hapo.
CBC, Neema Gospel sawa.
wanaweka CBC. Asante.
Mwakilishi wa Jambo Alice Star, karibu. Neema Gospel sasa.
Hawa wameshafika ya wanao kwao. Neema Gospel karibuni.
Wale wageni wapewe shada lao. Sawa. Sawa. Kwaya ya usharika
Endelea
waelekeze tu. Kamati kuu mwakilishi, kamati kuu mwakilishi. Shinyanga kwaya, viongozi wa Nzengo tujiandae. Nzengo tujiandae, Nzengo.
weka tu haraka haraka.
Kiongozi wa CCM wilaya, mwenyekiti,
Hawa tuwape njia hapa.
mwenyekiti idara ya wanawake kanisa kuu Ebeneza.
Mama Salome,
Baada ya CCM mwakilishi wa mbunge karibu pia. Idara ya wanawake, mwakilishi wa mbunge Shinyanga mjini.
Sogea tu. Asante sana watazamaji wa MCC Online TV, karibuni ibada ya mazishi
Wachungaji wote,
Na safari ya mwisho ya mtumishi wa Mungu inafanyika hapa katikati ya mji wa Nyumbani, alama ya familia.
Wachungaji, maua hayo, bebeni hilo, bebeni hili.
wachungaji wote kanisa la AICT na KKKT tuweke,
Mnawakilishwa tu, mtawakilishwa tu. Mtawakilishwa tu.
MCC pamoja na MCC ikiwa na sherehe ya Yesu. Asante sana kwa watu ambao wanaendelea Asante kwa
tukamilishe. Wachungaji wa AICT sijawaona, sogeni pia. Sawa,
Mchungaji Mlagwa, karibu shada lako Mchungaji Mlagwa.
wawakilishi wengine huku wa AIC hawa
Wale kule wapo.
Mchungaji Mitingi.
Asante kwa Fred Koldingo kutokea hapo Nyamira Kisii, AICC Elkana Bugumba na wengine ambao wanaendelea kujiunga.
wachungaji, endeleeni kuweka. Asante, naweke sana.
Mwenyekiti wa kijiji cha hapa, kijiji cha hapa
Mungu aendelee kuwabariki.
Wake wa wachungaji,
Nzengo Wa Nzengo wako sawa.
Ili hapa la wako
Baada ya wachungaji, wake wa wachungaji, wake wa wachungaji,
katibu, mwenyekiti wa kijiji,
mama wachungaji, wake wa wachungaji, pia wake wa wachungaji kanisa la AICT pia tuje hapa.
mama wachungaji, karibuni mweke sasa. Wekeni.
Sawa. Wainjilisti wamekuwa wakifanya kazi kubwa, karibu tuwakilishe.
Mapambano, mama askofu ili hapa lao. Wake wa maaskofu. Mpe
Wainjilisti Balangi, Balangi, wainjilisti, Injilisti Esther, Injilisti Matthew, Mshushu, Mwasele, AICT, karibuni sana. Asante sana. Basi karibuni mama askofu wetu tulio nao, mama maaskofu wetu, karibuni. Mama Askofu Bugota mwenyeji, karibu pia utuongoze. Mama Askofu Mkuu, Mama Majige, Mama Askofu Makala Nzelu, Mama Askofu Gule, Mama Askofu Bunango, karibuni pia. Asante sana. Kabla ya kumalizia sasa, wazee wa makanisa kabla ya maaskofu, wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, kanisa la Kilutheri, lakini kanisa la AIC, wazee wanamala kanisa niwaona wengi sana, karibuni pia. Wanamala kanisa pia bose hapa Mishepo AIC, Kambarage, sehemu zote kwenye dayosisi yetu na kwingineko, tunawasubiri tukamilishe zoezi. Wanamala kanisa, wazee wa kanisa wote. Haya, twendeni kwa umoja wetu sasa. Shika tu hapa mgongoni. Baba Askofu,
Jembe jembe aokolewe, naomba.
Nawasaidia
Asante, asante, asante.
Tunauweka msalaba huu alama ya kwamba Baba Askofu mstaafu John Nkola alimwamini Yesu na Yesu Kristo atamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi kabla hatujatoa baraka, nimwalike mkuu wa kanisa Baba Askofu Musa Magwesela kwa neno fupi, na baadaye tutapokea baraka.
Kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, niwashukuru sana wanajumuiya wote wa Kikristo Tanzania ambao tumeshiriki katika Maziko haya na kipekee tushukuru sana kwa ajili ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kusini Mashariki mwa Ziwa Victoria na Askofu mstaafu Makala pamoja na askofu mpya Yohana Nzego. Tunashukuru sana pia vile vile kwa ajili ya Baba Askofu Gule, askofu wa Dayosisi ya Mashariki mwa Ziwa Victoria, kushirikiana pamoja na sisi pia vile vile katika msiba huu. Ni vigumu kumtaja kila mmoja, lakini nyote mtambue ya kwamba Africa Inland Church Tanzania na Jumuiya ya Kikristo Tanzania tunatoa salamu zetu na shukrani zetu, na Mungu awabariki sana.
Asante sana Baba Askofu Mkuu wa Kanisa na mwenyekiti wetu wa CCT Taifa. Tumshukuru Mungu kwamba yote yameisha vema kwa utukufu wa Mungu. Na sasa tupokee baraka. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana.
Aliitwa na Bwana siku ya tarehe 17. Tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, anao machache alikuwa anamjua Askofu Dr. Kanoni John Nkola. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Watazamaji wa MCC wangependa kufahamu aliyetangulia mbele ya haki mtumishi wa Bwana Dr. Askofu John Kanoni Nkola, ulikuwa unamfahamu je katika utumishi wa Mungu?
Asante kwa nafasi hii. Askofu Kanoni Nkola alikuwa baba yangu. Tulifahamiana wakati mmoja nilikuwa nimealikwa kuja kuhubiri Pasaka ya Krismasi mwaka wa 2007 na akanialika kuwa kijana wake, na kutoka wakati huo nikazaliwa kwa nyumba ya Askofu Nkola. Tumetembea safari hii yote, amefika nyumbani kwetu Kenya Machakos, na mimi nimefika hapa, sio safari moja, sio safari mbili, ili kuja kuongea mambo ya kifamilia na yeye, lakini pia kutolea. Alikuja kwa harusi yangu, pia alijitolea kuja kulipa mahari kule nyumbani. Kwa hiyo tunafurahi kwa maisha yake na ile impact ambayo ameacha katika maisha yetu, na tunaombea familia, mama na watoto, ili wazidi kupata nguvu.
Sawa.
Amepumzika kwa amani mtumishi wa Bwana. Lakini pia tumeandamana na kaka yake wa Kenya, Mchungaji Bob Msee, labda anaweza akasema jambo.
Yeah. Labda kabla hujaondoka, mtumishi wa Mungu Kanoni Nkola Kenya wanamfahamu kwa ujumla.
Huyu ni mtu ana heshima. Kuna kaka mmoja alikuwa na stream live, naweza kuambia zile jumbe ambazo zilikuwa zinafika kutoka huko, watu wamefuatilia kutoka nyumbani huko. Alisomea chuo cha Scott Theological University, ndipo alipopata shahada yake ya Biblia theology, na amekuwa na impact huko, ana watoto wengi huko wa kiroho na ni mwinjilisti mhubiri mkali sana, watu kwa wanampenda sana. Askofu Kanoni Nkola ana heshima kubwa. Alimtawaza askofu mwaka wa 2002, askofu aliyestaafu, Askofu Yego alitoka Tanzania akaja kumtawaza askofu. Na unafikiri wakati tunajua tunatoa ujumbe kanisani tunasema kwamba hata mwezi ujao alikuwa anaenda kufunganisha harusi ya kijana wa Askofu Yego. Lakini vile vile rais aliyeko mamlakani, Rais Ruto, William Samoei Ruto, walikuwa wanaomba na Askofu Yego, Askofu Nkola kila siku akienda kwenye kipindi, na hata walikuwa na ratiba aende akamuone tarehe 9 ili washerehekee, lakini sasa mauti yamefika. Sasa tumshukuru Mungu.
Jina lako tafadhali tena.
Jina langu naitwa Mchungaji Elias Kiroko. Asante sana.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Nilimfahamu kama kakangu. Amekuwa kaka kwa muda mrefu tangia mwaka wa 2001. Tulifahamiana kwanza huduma kule Juba, na tangu kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 25, tukiwa kwa mkutano.
Sawa. Nimeona si namba yako hiyo mtandao iko hapo.
Kongamano lilikuwa ni kwa ajili ya makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
Wa Shinyanga. Nilikuwa ni kiongozi wa kwaya ya Kiswahili ya AIC Jericho kutoka Nairobi, na tangu wakati huo tumefanya kazi naye, amekuwa ni rafiki yangu, na tukaamua tukafanya uamuzi sote wawili, mimi na yeye, kuwa kaka, na kwa kipindi hicho chote tumehudumu kwa kazi yake. Hivyo kuna mambo mengine hata project ambazo tumefanya hapa. Alikuwa na project ya shule ile, nafikiri ilianzisha utata na nikawa nimeshirikishwa, nikashirikishwa kwa ajili ya kuchangisha, na tumenunua vifaa kwa ajili ya wachungaji hasa kwa dayosisi yetu ya Tanzania, nikiwa naye tumenunua Nairobi na tunatumana. Kwa kweli tumeshiriki kwa mambo mengi, amekuja kwetu, tumekuja kwake, tukakaa mimi na mke wangu na watu wetu wanamfahamu. Jambo ambalo nitalisema ni hili ya kwamba ingawaji Mungu hakosi, tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa ni mwadilifu, kiongozi aliyesimama kwa haki, kiongozi aliyekuwa si wa kusukuma sukuma, kama anajua haki, alisimama kwa haki, na itachukua muda kumpata mtu kama yeye.